Vikosi vya usalama viko macho kukabiliana na tishio lolote la kigaidi humu nchini. Haya ni kwa mujibu wa idara ya polisi ambayo imetoa hakikisho la usalama na kuwashauri wananchi kutoa taarifa zinazoashiria shambulio lolote ili kulizima. Hatua hii inaambatana na tahadhari za kiusalama zilizotolewa na ubalozi wa mataifa manne kwa raia wake hapa Kenya, kama anavyotuarifu Hassan Mugambi.
Viwango vya usalama nchini Kenya vimeongezwa katika maeneo mbalimbali kufuatia taarifa za kijasusi kuwa huenda wapiganaji wa Al-Shabaab wakatekeleza mashambulizi humu nchini hivi karibuni. Mkutano wa maafisa wa ngazi za juu za usalama ukifanyika katika ikulu ya Nairobi, pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta alifanya kikao na wakuu wa vitengo mbalimbali vya usalama, makamishna wa maeneo, makamanda wa kaunti zote 47, inspekta jenerali wa polisi, manaibu wake na mkurugenzi wa idara ya upelelezi walihudhuria mkutano huo chini ya uongozi wa waziri wa usalama Fred Matiang'i na katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho. Rais Kenyatta akiwataka maafisa hao kuendeleza juhudi za kuhakikisha kuwa taifa hili linasalia salama. Haya yanajiri wakati ambapo ubalozi wa mataifa manne yakiwemo Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uholanzi zikitoa wito kwa raia wao walioko humu nchini kuwa waangalifu, kwani huenda kukatokea shambulizi la kigaidi. Taifa la Ufaransa lililotoa tahadhari yake Januari 27 linadai kuwa huenda kukatokea shambulizi katika maeneo yanayovutia watalii na raia wa kigeni walioko humu nchini. Kulingana na ubalozi huo, huenda shambulizi hilo likatekelezwa jijini Nairobi kati ya tarehe 29 na 30 Januari. Ubalozi huu ukitaja tahadhari hii kuwa ya kweli na isiyofaa kupuuziliwa mbali. Bila ya kutaja tarehe, taifa la Marekani pia limetoa wito kwa raia wake humu nchini kuwa waangalifu wanapozuru maeneo ya burudani, steni za basi na maduka makubwa makubwa kote nchini. Mataifa ya Ujerumani na Uholanzi yalitoa tahadhari yakisema kuwa yamearifiwa na taifa la Ufaransa na kuwa yanaamini taarifa hizo kuwa za kweli na kutaka wananchi wao kuwa makini. Aidha, bila ya kupinga uwezekano wa shambulizi, idara ya polisi nchini imetoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini, ikisema kuwa imeongeza viwango vya usalama kote nchini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa polisi Bruno Shioso amesema kuwa idara ya polisi inatoa wito kwa wananchi kuwa makini na kutoa taarifa kuhusu matukio yoyote wanayoyashuku. Aidha, Bruno amehakikishia Wakenya usalama wao, akisema kuwa idara ya polisi imeboresha vitengo vyake vya usalama kukabiliana na tishio za kisasa. Maonyo haya yanajiri huku kundi la Al-Shabaab likionekana kuvuruga amani katika eneo la pwani. Mashambulizi kama ya Westgate ya mwaka 2013 lililosababisha vifo vya watu 67 na lile la 14 Riverside mwaka 2019 lililosababisha vifo vya watu 21 yalitendeka muda mfupi baada ya maonyo kama haya kutolewa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.